Mimi kwa jimbo langu la Maswa Mashariki na Maswa nzima kwa ujumla, kwa kweli tatizo la kukatika umeme limekuwa sugu. Kila siku tunasikia mipango mizuri na nini, lakini hatuoni juhudi ya kuondokana na kero hii ya kukatika katika kwa umeme. Kwa hiyo nakuomba sana Mheshimiwa Waziri, hebu naomba mfanye basi jitihada za ziada ili kuweza kuondokana na kero hiyo. Lakini vile vile kuna vijiji vyangu vingi ambavyo havina umeme. Mheshimiwa Spika, tumeweza kuona mradi wa REA umefanya kazi vizuri sana, lakini wamefanikiwa kufikisha umeme kwenye makao makuu ya kata, tunakubaliana na hilo. Lakini vijiji vya pembeni mwa kata hizo havina umeme. Kwa katika records zetu zinaonyesha kama vile kata zote wilaya ya Maswa zimepata umeme, lakini ukiangalia vijiji vya pembeni na kata hizo hakuna umeme. Kwa tunaomba sana msifikishe tu umeme kwenye kata, lakini basi mpeleke na vijijini, maeneo ya pembezoni mwa kata hizo. Kwa naombeni sana, kuna vijiji vingi tu, kwa mfano pale Maswa kuna kijiji cha Jilago, Mwabademi, Bugamita, Mbalagane, Chugambuli, Mwabalogi, Mlimani, Mwabalatulu, Mwamashindike, Ikungulia Nkoma, kote huko tunaomba umeme ufike jamani.
Yaani majina hayo sijui urudie tena ili waziri aandike.
Naomba nirudie Mheshimiwa Spika.
Endelea mheshimiwa.
Jilago, Mwabademi, Mbugameta, Buhangija, Chogambuli, Mwabalogi, Mlimani, Mwafumbuka, Mwabalatulu, Ifungilo, Mwamashindike, Ikungulia Nkoma. Mheshimiwa Kalemani atakuwa amenielewa vizuri sana. Tunaomba umeme ufike. Tumetoa ahadi siku nyingi. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nichukue tena fursa hii kukushukuru na kukupongeza Mheshimiwa Waziri kwa uamuzi wenu mlioamua wa kupeleka ile huduma ya vinasaba kwenda TBS. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Spika umeshaamua na tumeshaamua wabunge kwamba twende tubadilishe sheria, lakini kuna data fulani ningependa Watanzania waielewe. Tunapopeleka huduma hii kwenye vinasaba kupeleka kwa TBS, kuna advantage kubwa sana. Mheshimiwa Spika, nimezunguka, kuna watu wengine paka wakawa wananiuliza, tena wengine paka wabunge wanakuuliza hivi vinasaba ni nini? Vinasaba kwa lugha nyepesi ni rangi ya kutia kwenye nini? Kwenye mafuta. Na uamuzi huu tulioamua mwaka 2010. Nia mafuta yanapotoka bandarini, yale kuyatofautisha mafuta na kwenda nje nchi za jirani, ilibidi tuyatie mafuta yetu rangi. Ni uamuzi mzuri sana ili kuepukana na yale mafuta yanayokwenda nje ya nchi kushushwa njiani. Lakini kitendo kinachofanyika Mheshimiwa Spika, kwa kweli kilikuwa kinafedhehesha sana, kwa sababu mafuta ilikuwa bado yanashushwa njiani, na kwa sababu vinasaba vilikuwa vinamilikiwa na mtu binafsi, ilikuwa rahisi kuwauzia watu wengine, kisha wanaenda kutia ile rangi kwenye mafuta ambayo yako on transit. Tunawashukuruni sana kwa uamuzi huu. Lakini kwa haraka haraka, Mheshimiwa Spika, hii kampuni ya Global Fluid International, yani GFI, walikuwa wanalipa kodi sawa, tunakubaliana walikuwa wanalipa kodi. Lakini naomba nikutaarifu Mheshimiwa Spika, kodi waliolipa mwaka 2020, mwaka jana, corporate tax ilikuwa ni bilioni 1.86 tu, na VAT walikuwa wanalipa milioni wastani wa milioni 650 kila mwezi. Mheshimiwa Spika, mafuta yanayopita kwa siku tuna wastani wa lita milioni 9 kwa siku. Wanachaji shilingi 14 kwa lita. Ukichukua milioni 9 mara shilingi 14 mara siku 365 za mwaka, walikuwa wanachuma shilingi bilioni 45 milioni 990. Alafu wanalipa corporate tax bilioni 1.86 na VAT wastani wa milioni 650 kwa mwezi. Mheshimiwa Spika, tukiwapa TBS kwa bei hiyo hiyo ya shilingi 14 mara lita milioni 9 kwa siku mara siku 365, wanapata hiyo bilioni 45.9. Gharama zao ni bilioni 33. Lakini vile vile watachangia Watatoa fedha kwa ajili ya development bilioni 2.5 na bilioni 9 itakwenda kwenye Government Consolidated Fund. Tutapata bilioni 9. Mheshimiwa Spika, hii ni fedha nyingi.
Asante sana Mheshimiwa Nyongo.
Asante sana kwa kunipa nafasi.
Asante sana.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657 69 32 10. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.